Serikali inachukua hatua mwafaka katika kupiga vita ugaidi nchini? Wasomi wanasema ndio na vile vile la. Wanazuoni hao wanadai kuwa njia ya kipekee ya kupata suluhu ni kwa kuwalenga vijana ambao sasa wanadaiwa kutumiwa visivyo. Mjini Mombasa tulikutana na watoto waliotiwa nguvuni wakati wa makabiliano yaliyozuka kisiwani humo, na wanasema tukio hilo limewaathiri pakubwa. Kivipi? Tutapata taarifa hiyo kwa kamilifu kwa muda usiokuwa mrefu inayoandaliwa na Zubeda Kome. Lakini tukisalia swala hilo hilo la vijana kuwa na misingi mikali ama misimamo mikali, jamaa wanne hawajulikani waliko baada ya makabiliano kati ya polisi na vijana katika msikiti Musa mjini Mombasa. Familia pamoja na wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu wanasema vijana hao walikuwa ndani ya msikiti na kukamatwa na polisi. Sasa wanataka polisi kutaja waliko. Jinsi John Juma anavyoripoti, mvutano kati ya waumini wa dini ya Kiislamu pamoja na vyombo vya usalama kuhusu msimamo mikali ya kidini unaibua hofu zaidi katika eneo hilo.
Shirika la kutetea haki za wanadamu Haki Africa sasa linataka polisi kuelezea kinaganaga wapi waliko vijana wanne ambao hawajafikishwa mahakamani ilhali hawajapatikana katika vituo vya polisi na hospitalini. Isitoshe, miili yao si miongoni mwa waliouawa wakati wa rabsha kati ya polisi na vijana katika msikiti wa Musa Majengo Jumapili iliyopita. Miongoni mwa vijana ambao hawajapatikana ni Hemed Salim.
Tatizo ni kuwa wameondoka naye, lakini hatujamuona katika station yoyote wala katika prison yoyote. Sasa tuomba serikali ituambie huu ndugu yetu wamemweka wapi na wamemfungulia mashtaka gani?
We have 4 persons missing and they have not been seen since 2nd February. These 4 include Hemed Salim Ahmed.
Shirika la Haki Africa linaweka idadi ya vifo vilivyofuatia rabsha hizo kuwa 11, miongoni mwao vijana 7, polisi wawili, raia mmoja aliyeuawa na vijana kama kulipiza kisasi, na mama mmoja aliyezirai na kufa aliposikia kutoweka kwa kijana wake.
We are demanding that the police produce Mr. Hemed and let the family have access to him.
Idadi kamili za waliokufa zikizidi kutofautiana kutoka kwa maafisa wa polisi na mashirika ya kutetea haki za binadamu na viongozi wa kidini. Swali sasa ni wale ambao walikuwepo ndani ya msikiti walakini hawajaonekana. Hali inayofunua visa vilivyopita vya makabiliano kati ya vyombo vya usalama, washirika wao dhidi ya vijana na viongozi wa kidini wanaoshukiwa kuwa na misimamo mikali. Wiki chache zilizopita, jamaa aliyeshukiwa kuwa kachero wa vyombo vya ujasusi vya Marekani FBI, Ahmed Abdallah Bakswen aliuawa kwa kupigwa risasi asubuhi ndani ya gari lake katikati ya mji wa Malindi.
Because these people, they are like following all the spy, I mean the reserve police and informers.
Kamera za CCTV zinaonyesha waliomuua na jinsi walivyomuua. Mauaji yanayodaiwa kutekelezwa na washukiwa wa misimamo mikali wanaofuata sera za Al-Shabaab na Al-Qaeda. Miezi michache mwaka jana, mwalimu wa madrasa pia aliuawa na kichwa chake kukatwa kisipatikane.
Sasa ile kufa kufa kwake ndio sisi tujue kwamba anafanya kazi na wale masaidi.
Kisha kati yake kumeingia tena fitina nyingine kwamba wanafiki. Sasa wanao wanafiki kama wao ndio wale wateremshwa aya kwamba wao wanajua wanafiki, na ikiwa mtume mwenyewe alikuwa hajui mpaka ajulishe. Sasa wao wamekuja kutoa hii. Leo mtu ana chuki zake fulani, utasikia fulani ameandika kwamba huyu ni, na ukumbuke ukiandika mnafiki huna bahati, kwa sababu tayari picha yako ishakuwa ni mbaya. Ni kama wao kwambia kwamba huyu ni muuaji.
Hali inayoonyesha vuta ni kuvute kati ya wanaoshikilia misimamo mikali ya dini na wenzao wanaopinga misimamo mikali ndani ya dini, na pia makabiliano kati ya wenye misimamo mikali dhidi ya vyombo vya usalama.
We want them resolved once and for all, and that is why we want the channels of dialogue to remain open with everyone across board so that we can finish this issue once and for all.
John Juma, KTN, Mombasa.